Safi kabisa mpenzi mtazamaji, nachukua wakati huu niweze kukukaribisha katika kituo chetu nambari 1 ambacho tumeweza kukianzisha hapa kinachofahamika kama Kenyan Politics. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja hivi uweze kupiga subscription ili tuweze kukilea kituo hichi ambacho kitakuwa ni kituo nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Politics ambacho kitakuwa kinaangazia yale masuala yote ya siasa hapa nchini. Na bila kupoteza wakati wako mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuangazia kwenye mada ya siku ya leo na kuambia kwamba Ikulu Kuu panachimbika. Hii ni baada yake Rais William Samoei Ruto kuweza kumuita kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga kwenye mazungumzo na kuweza kumwomba aweze kusitisha maandamano ambayo Bwana Odinga aliweza kusitisha. Lakini baada yake Odinga kuweza kusitisha maandamano hayo, pameweza kuwa na mambo mengi hapa nchini. Tumeweza kuona Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais ameanza kutishia kuweza kujiondoa mamlakani kwa kile ambacho ameanza kufikiria kwamba huenda pakawa na handshake na akaweza kutengwa jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kutengwa kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2022, kipindi ambapo rais mstaafu waliweza kusalimiana naye Bwana Raila Odinga, kitu ambacho kiliweza kuchochea handshake hapa nchini. Siku ya leo ya Alhamis tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2023, Bwana Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kuweza kukata ukimya wake ama kuweza kuvunja ukimya wake baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kukubaliana naye Rais William Samoei Ruto kuingia kwenye mazungumzo. Bwana Rigathi Gachagua, jinsi ambavyo unaona hapo hivyo kwenye screen, mpenzi mtazamaji, ameweza kusema kwamba if there is going to be handshake with Raila Odinga, I won't be there. Yaani Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba iwapo pataweza kuenda kuwepo na handshake ama ukipenda ile hali ya kuweza kuelewana kwamba sasa wataweza kufanya kazi pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini, yeye ameweza kujiondoa kwenye hayo mazungumzo. Bwana Rigathi Gachagua, mbona ameweza kusema haya? Hiyo ndio sababu ambayo tungependa mpenzi mtazamaji tuweze kuangazia ni sababu gani ambayo Bwana Gachagua ameweza kuchukua hatua ya kuweza kusema iwapo patakuwepo na ule uwiano wa kuweza kufanya kazi pamoja, yeye hatakuwa karibu. Hichi ndicho kituo chako, tafadhali chukua sekunde yako moja tafadhali uweze kubonyeza subscription. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Bwana Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba yeye hatakuwa ni ile anaona kwamba Bwana Odinga akiingia kwa serikali kuna uchumi wa Kenya utaenda kuzorota. Hivi karibuni tumeweza kuona Rigathi Gachagua akisema kwamba kuanzia mwaka 2018 kipindi ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliweza kusalimiana naye Raila Odinga kwamba uchumi uliweza kudorora, unga ukaweza kupanda hadi shilingi 200. Hivyo Rigathi Gachagua ameweza kuona kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto ataweza kukubaliana naye Raila Odinga kuchapa kazi pamoja, uchumi wa Kenya utaweza kuzorota. Kitu kingine ambacho kimeweza kumfanya Bwana Rigathi Gachagua kusema kwamba yeye hatakuwa ama kitu ambacho kimeweza kumfanya yeye kuweza kuvuta baridi ama kuingiza baridi ni ile kwamba ameona ataenda kutengwa. Tuliona kwamba mwaka 2000 ama miaka yapo nyuma, miaka mitano iliyopita, tuliona Rais William Samoei Ruto alikuwa analia kwamba huwa anatengwa kwa mijadala ama kwa mikutano ambayo Bwana Raila Odinga walikuwa wanafanya naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Bwana Gachagua anaona kwamba huenda akaanza kutengwa katika mikutano ambayo Bwana Ruto atakuwa anafanya naye Raila Odinga. Kitu kingine ameona kwamba ataenda kupoteza ushawishi. Ataenda kupoteza ushawishi ama ataenda kupoteza ile nia yake ambayo maybe after Rais William Samoei Ruto kuondoka mamlakani naye angetaka kuja kuwa rais hapa nchini. Hiyo ndio kitu ambacho Bwana Gachagua anaogopea zaidi kwamba ataenda kupoteza ushawishi. Kitu kingine ambacho Rigathi Gachagua anazidi kuhofia ni kwamba serikali itaenda kukosa mwelekeo wa kukosa yule ambaye atakuwa anaitoa makosa. Tunaelewa kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini ni muungano wa upinzani ambao unautoa ama unaitoa serikali kuu makosa. Hivyo Rigathi Gachagua yeye anataka muungano wa Azimio uwepo ili uhakikishe kwamba wanamtoa Bwana Rais William Samoei Ruto makosa mahala popote ambapo atakuwa amekosea hapa nchini. Je, wewe unaona Iwapo makubaliano yataweza kushuhudiwa kati ya Rais William Samoei Ruto pamoja naye Raila Odinga kuweza kuchapa kazi pamoja, wewe unaona kwamba Kenya itaweza kuharibika ama uchumi wa Kenya utaweza kuundwa sasa upya, kwa sababu watakuwa wameleta mawazo yake Odinga pamoja na mawazo yake Rais William Samoei Ruto kuweza kuamua kuchapa kazi pamoja? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia wazo lako na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni, na kuomba tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription tuweze kujenga hichi kituo chako nambari moja, ama kituo ambacho kitakuwa nambari moja hapa nchini, kituo kigeni kabisa cha Kenyan Politics. Nami inafahamika kama Mr. Kenyan Politics, ukipenda unaweza ukaniita Sauti ya Taifa.